Furaha ni kitu cha msingi katika maisha ya binadamu. Mimi leo hii nimetimiza furaha yangu. Kwanza nimekuwa bingwa mara mbili mfululizo na nakuja kuishuhudia klabu yangu ya Dar es Salaam Young Africa tena leo inakabidhiwa kombe letu na ni mkoa wa Mbeya na ni mara ya pili mfululizo tunakabidhiwa hapa. Kwa hiyo ni kama bahati kwa mkoa wa Mbeya.
Mnyama, mambo vipi?
Fresh.
Naona mmeanzisha vita ile ya ufungaji bora baada mmemtuma Saido, sasa anamkimbiza Mayele kama anamkimbiza kama ana pikipiki.
Ni kweli. Ni kweli. Umeona?
Maneno yameisha bwana mwananchi, mmemfanyaje?
Hana lolote huyo, hana lolote, hawezi kuongea mbele ya wanaume hao. Hiyo ni vita ya kitoto sana, hao wanalazimisha furaha mwaka huu na hawezi kufurahia chochote mbele yetu mwaka huu. Mabao matano kitu gani? Timu yenyewe imeshajivia ile. Sasa leo ndio shuhudia uwanja wa Sokoine hapa tunachokifanya leo. Najua wanasubiri tucheze ndipo nao wacheze. Lakini kwa sisi leo Hawa mechi muda mmoja.
Mechi ni muda mmoja leo. Hapana, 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 muda leo mechi muda mmoja.
Kama muda mmoja basi. Maana walikuwa wanasubiri labda tucheze ili waotee wale wawapige goli nyingi. Lakini bila kusubiri hao hamna shughuli. Saido hawezi kufunga pale. Amechoka, hawezi kufunga, hamna magoli pale. Ila leo hapa Mayele anapiga hat-trick zinakuwa goli 4. Basi tunachukua na kiatu.
Katika kwa misimu hii miwili ambayo Mayele amekuwepo klabuni kwenu hajaifunga Tanzania Prison katika mechi yoyote ile. Unadhani leo ni nafasi yake pekee ya kuweza kuvunja ule mwiko?
Nahisi leo ni nafasi yake pekee ya kufanya hicho kitu kwa sababu leo ni mechi muhimu kwenye historia yake na kwenye klabu yetu pia. Kwa hiyo katika hawezi akacheza misimu yote miwili akaondoka bila kiatu cha ufungaji bora. Nadhani Tanzania Prisons mwaka huu wamemkuta Mayele wakati mbaya sana. Huu ni wakati ambao hawezi kuacha chochote kwa sasa hivi. Lazima waangamize kwa sababu huu muda naye ana shida zake binafsi, sio shida za klabu, shida zake. Kwa hiyo hawezi kupoteza kitu chake Mayele kwa sababu ya Tanzania Prison yao. Hatuwezi kuwaacha kabisa.
Mara ya pili mnakabidhiwa kombe katika uwanja huu wa Sokoine hapa jijini Mbeya. Ninyi kama wakazi wa mkoa wa Mbeya, hili mmelipokeaje na mmejipangaje kwa ajili ya sherehe hizi za ubingwa ninyi kama wananchi?
Tumejipanga vizuri na tunalipokea kwa furaha kwa sababu hii ni moja kati ya bahati kubwa sana ambayo mkoa wa Mbeya tumekuwa tukikutana nayo. Hii ni mara ya pili mfululizo. Kwa hiyo hii ni bahati kwetu na tumeona lazima tuache shughuli zetu zote tuje tuanikize hili jambo kwa sababu kama kwa klabu yetu tunayoipenda ni jambo zuri sana na tunafurahia kuwa hapa. Kwa hiyo ingawa timu za Mbeya tunaziombea zibaki zishuke daraja, lakini kwa hapa inabidi tuifunge tu, hatuna namna. Tuifunge tu.
Tanzania Prison katika mechi tano zilizopita wameshinda mechi zote. Kuelekea mechi hii jana walisema kwamba hawataki mtu achukue ubingwa akiwa ana furaha, wanataka kwamba wamfunge uwanjani alafu akakabidhiwe kombe lake. Ninyi wananchi mmeipokeaje kauli?
Sisi tunasema kwamba mtu hawezi kufa huku anafurahia, kwamba hawezi labda akakosa namna ya kujitetea yoyote. Lazima anaweza akaongea maneno mengi, lakini amewafunga watoto wenzie, sio sisi. Amewafunga watoto wenzie, sio sisi. Kwa kama amewafunga watoto wenzie basi aendelee kufurahia, lakini nadhani mtu aliyemkuta sio level yake. Kwa hiyo ameongea kwa watoto wenzie, ameshinda kwa watoto wenzie. Kwa hiyo hata kama mtu ukikaa katikati ya watu ambao hawana akili unaweza ukaongoza, lakini kuna mwenye akili zaidi yako kukutana naye unakuwa hauna uwezo. Kwa Prison wamejitahidi, wamejitutumua, tumewaona, lakini Yanga sio mwenzio wa kucheza naye. Kwa hiyo amecheza anakochezaga, ila akifika hapa sisi tunamkalisha chini, tunampiga, tunamwacha hapo.
Wanasema mechi iliyopita ya Mbeya City dhidi ya Yanga kutoka nyuma kwa mabao 3-0 mpaka kusawazisha mabao yote. Wanasema kwamba wametumia vizuri homework ile, wameangalia mechi ile na wao wanasema kwamba wakifunga mabao matatu watahakikisha kwamba hayarudi. Hayo wameyazungumza captain wa Tanzania Prison. Ninyi mmelipokea?
Nimemsikia kwenye interview yenyewe alikuwa akihojiwa jana, lakini niseme tu kwamba kwa Yanga sisi wachezaji wetu kwa mechi ile hatukuwa na cha kuwadai. Tuliplani kwamba tucheze mpira wa kawaida, kwamba tupumzikie tu, kwamba na wenzetu tunapumzikia, lakini wao wakaonyesha dharau kwa sababu sisi tulihitaji labda sare, kwamba Mbeya City tuiokoe hata kama inashinda moja sawa, lakini ilivyotufunga moja ikaendeleza dharau, inazidi kutudhalilisha goli 3. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa hizi dharau
uliwaponza ushangiliaji wao. Ushangiliaji wao ule sio mzuri katika soka, ni ushangiliaji ambao ni kudhalilisha timu pinzani. Ila sisi tulionyesha ukubwa wetu kuwa hawaweza kudhalilisha sisi watoto wadogo kama wale Mbeya City.
Siku zote klabu ya Yanga ni timu kubwa ambayo inafuatwa na mashabiki kila wanakoenda. Leo hii Mbeya City tuliwaacha, tulijua goli moja sio nani fresh, wanapata la pili, tukasema hapa madogo watatuheshimu, watarudi kuzuia, lakini wakazalau, wakaona wanaweza, wanatupiga goli la tatu, wanaenda kushangilia ushangiliaji kama ule pale wa kutuzalilisha sisi ambao hata watu ambao hawajafika Mbeya wameangalia kwenye TV kabisa timu ya Yanga leo inazalilika. Kama uliona half time tayari ishaanza kuposti mitandaoni. Sasa sisi tukaona huu ni uzalilishaji ambao klabu imetoka kwenye mashindano makubwa, tuje tufanyiwe utoto hapo kwenye uwanja wa Sokoine. Ndio maana tukaingiza wachezaji watano ambao walikuja kubadilisha matokeo na dakika zingeongezeka hata tatu. Na imani kabisa Mbeya City alikuwa anakufa goli la 4 hapa, kwa sababu walishapoteana kabisa. Hata ule ushangiliaji uliona hata kina Paul Nonga nje walikaa kimya, kwa sababu walishaona kabisa hawa jamaa wameshachukia, tumeshakuwa mbogo, na tungewaongeza goli la 4, ila washukuru Mungu dakika ambazo zilikuwa tayari imeongezwa zilikuwa zimeisha. Sisi ni timu kubwa saizi, hata level ya Tanzania hapa tumeiwakilisha Afrika Mashariki vizuri. Hatuwezi kuja kusumbuliwa na watoto wadogo kama hawa. Hata Prison leo hii na kuhakikishia kabisa kakaangu, Prison kama wamepona sana hapa ni goli 3, na imani kabisa wanapigwa goli zaidi ya goli 2 leo hii. Hata wajitahidi vipi leo wanapigwa, sababu tuna hasira. Kwanza Mayele kasafirishwa toka Dar, amekuja kwenye jambo lake hapa leo. Kwa hiyo hawezi kuwaacha Mbeya nani Prison wapumue, leo anawakaba. Na imani kabisa Mayele ana goli zake 2, alafu tunamsikilizia Saido ambaye wanamtengenezea magoli anafanya nini leo?
Lakini Saido anamtengenezeaje magoli? Si anafunga kwa uwezo wake binafsi lakini.
Hapana, mechi kama ile, mechi ilinunuliwa ile, mechi gani ile pale wewe? Polisi unawafahamu wewe, sio polisi wale, upigwa goli 5 kuna mtu mmoja.
Polisi wanunuliki bwana, wale hawataki rushwa, wapokee rushwa.
Mbona hatujamuona?
Ana uwezo gani? Anaonyesha uwezo kwenye mechi ya polisi. Si angeonyesha huko nyuma kwenye mechi za nyuma.
Si ndio nani?
Kwa waliojifia anaonyesha uwezo gani wa kipumbavu kama wale wamejifia.
Kwa mfano kama pale ile goli yule Kibu anataka afunge kashindwa kufunga, kampasia Saido, kwa nini asifunge mwenyewe?
Anataka assist.
Assist ya nini sasa? Pale takiwa yeye afunge, maana ule mchezo na maana ulitengenezwa kwamba huo mchezo na maana yule pale afunge magoli mengi ili ampate nani? Mayele, na maana ile mechi ilitengenezwa muda.
Kwa hiyo na nyie leo mtamtengenezea Mayele ili afunge mabao mengi au nyie mtaangalia kwanza ushindi wa timu?
Kwanza Mayele mwenyewe anajitegemea mwenyewe, atamtegemea mtu, anapambana nyuma anaenda, mbele anaenda, unaona? Tofauti na Saido. Saido ina maana walipanga kwamba huyu hapa tumpe magoli ya bure tu afunge ili amfuate nani? Mayele. Lakini sisi hicho hatuna. Sisi ni mtu ambaye anajitegemea mwenyewe, mtu takiwa upambane, mwanaume anapambana, sio upambaniwe. Ndio hicho tu.
Kwa neno lenu sasa la mwisho kuelekea mechi hii na kuelekea sherehe za ubingwa, mnasemaje wana Mbeya?
Sisi kwa upande wa Mbeya sisi tunaomba tu Mungu leo. Kwanza tunasema tunashinda, sio kama tunamuomba Mungu, sisi tunashinda na ubingwa leo tunachukua kwa furaha yote. Ndio maana tumeona leo asubuhi kwa ajili ya nini? Ya kushangilia.
Bwana, shukrani sana.
Asante.